Ikiwa ni zile nominees za tuzo za Grammy ambazo zimetangazwa jana. Story ikawa ni kubwa sana baada ya msanii Diamond Platnumz ambaye wengi walitarajia pengine atatajwa kutokana na wimbo wa Komasava kusogea na kufanya poa kwenye baadhi ya nchi. Sasa baada ya listi kutoka, bwana Diamond hayupo, story zimekuwa ni nyingi. Ikapelekea mpaka mtangazaji wa Wasafi Media Lil Ommy akatoa povu sana kwamba waandaaji wa Grammy wajitafakari kutokana na namna ambavyo wanawachagua wale washindani. Tupo na Ustazi Juma na Musoma bwana, tusikie facts kama ambavyo siku zote amekuwa akitupa pia madini ambayo yanahusu entertainment. Bro, heshima yako.
Poa poa, mambo vipi?
Poa bro.
Leta habari.
Story kubwa ni Grammy bwana.
Grammy ni mtihani ndugu yangu, mtihani mkubwa sana. Grammy ndio tuzo ambayo watu wanaitafuta kwa namna na yani kwa kutumia njia za kila aina mtu azipate. Na ukikosa Grammy jua wewe haupo katika ulimwengu wa muziki. Kwa hiyo nafikiri ni mtihani. Mimi hapa kumlaumu bado ni P Diddy, kwa sababu P Diddy alituahidi atatupa Grammy baada ya kupewa utamu. Kwa ina maana kala utamu na Grammy haikupatikana. Kwa ina maana mtu for nothing kaliwa utamu, kaliwa utamu na Grammy haikupatikana. Ndio maana nasemaje, mtu usiwe na tamaa kufikia hatua kuutoa utu wako na kujidhalilisha kwa sababu ya kutaka vitu vya kidunia. Watu mbovu eti yaani unawafundisha watu wa Grammy wajitafakari kwa kitu gani? Grammy si uko Marekani huko. Wewe utawafundisha wa Marekani kitu? Wa Marekani kwa lugha ipi alikuwa akiitumia ili wa Marekani wamsikie?
Wengi labda walitarajia wimbo
Subiri, wakati huyo mtu anaongea kwa sahihisha watu wa Grammy, alitumia lugha ipi?
Kiswahili.
Kwamba Marekani watamsikia anachokiongea? Kweli watu wamedata na maisha. Unajua maisha yakikuendea kombo, yakikupiga, unaweza kuwa unaongea na mtu ana hata lugha hujui unatumia lugha gani. Kwa sababu wanaoandaa tuzo za Grammy wako Marekani. Ni wa Marekani hasa. Hawajui hata Kiswahili hawakijui, si ndio? Hautawaambia wajitafakari kwa lugha ya Kiswahili, nani atakayekufa? Sasa utawaambia sisi, waambia wao watu wa Grammy. Alitakiwa afikishe ujumbe kwa Kiingereza. Na pia mtu wa kumlalamikia hapa na kumlaumu ni P Diddy. Kwa sababu P Diddy ndio alipelekwa utamu kwamba atatusaidia tupate Grammy. Umeona? Lakini P Diddy kala utamu, mwisho wa siku kaenda jela. Alitakiwa mtu labda asubiri. Umeona? Lakini mwenyewe kapeleka moja kwa moja kijimbo chake. Ndio hivyo. Kwanza kwa nyimbo ipi? Kwa nyimbo ipi kwanza? Kwa nyimbo ipi? Nyimbo ipi mtu apate Grammy? Nyimbo ipi?
Komasa.
Hebu tutolee upuuzi hapa bwana. Nyimbo hiyo.
Komasa.
Nyimbo kwa Masava ndio kitu gani? Kuna nyimbo hapo? Kuna ameimba madudu gani? Ameimba kitu gani? Ambacho ya ay. Hivi mnafikiri Grammy ni I see.
Grammy sio mchezo.
Yaani kama mtu alitegemea kinyimbo hicho ndio apate Grammy. Grammy sio tuzo za kipumbavu. Grammy ni tuzo zenye heshima duniani. Grammy ni nyimbo zenye heshima duniani. Kwa nyimbo ipi apate Grammy?
Nimeona jana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba, nikakumbuka mara kadhaa ulikuwa unaita ufotokopini. Jana kuna mtu anasema kwamba huwezi kupata Grammy kwa nyimbo za kukopi kopi.
Sasa utapata Grammy vipi ipi kwa nyimbo ya kukopi? Kwa nini ukopi nyimbo za watu alafu ukapate Grammy? Mwenyewe mwenye nyimbo hajaipata Grammy, unataka umuai mwenye nyimbo upate wewe Grammy kabla mwenye nyimbo. Yaani yeye bwana asubiri P Diddy atoke ampelekee utamu tena. Mrs. P Diddy. Lakini kutegemea Grammy hakuna kitu hapo. Lakini ndio hivyo. Watu wamedata, watapiga makelele, lakini wazungu hawana habari, wao washamaliza kile wamemaliza. Hakuna kitu.
Wow, shamaliza.
Hakuna kitu. Washamaliza bwana. Bwana Boy vipi?
Yupo.
Naye amenyimwa.
Yupo.
Bwana Boy kapata Grammy nyingine.
Anagombania.
Bwana Boy.
Yemi Alade yupo.
Ai ai ai, wana muziki wakubwa duniani.
Sasa Lil Ommy anasema Yemi Alade
Achana huyo bwana, achana, usinitajie watu ajabu ajabu. Twende na mambo mengine, unataja na nani? Omi gani? Omi Mbaruku, Omi nani?
wanaangalia kama Yemi Alade anakuwepoje kwenye tuzo, Diamond hayupo.
Sio kasababisha nikasema maneno ya ajabu hapa mpaka watu wakanishangaa. Usisababisha nani?
Niliona.
Na nani yule msanii?
Yemi Alade.
Yemi Alade. Usifananishe Yemi Alade msanii na kituko. Usimfananishe mwanamuziki na kituko.
Yemi Alade ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki mkubwa sana. Sasa usichukue kituko ukampeleka kwa Yemi Alade. Upuuzi. Upuuzi
Yemi Alade ni msanii mkubwa kuliko.
mkubwa sana, na wazungu wanajua. Na wazungu wanajua.
Hawapendelei mtu.
Apendelee mtu, wale wanajua vizuri, wanajua wanachokifanya. Kama mmeshazoea tuzo za kununua, watu sasa hivi hawanunui tuzo. Wamarekani una hela, utampelekea ni hela ngapi akupe Grammy? Wala wana shida. Kama mmeshazoea mambo yenu ya ujanja ujanja, kula hamna ujanja.
Lakini South Africa hakuna msanii hata mmoja aliyetajwa kwenye Grammy. Jana nimeona watu wanasema sasa wewe msanii ambaye nyinyi wasanii ambao mna copy tu South Africa.
Ambao mnakopi mapiano ya watu huko, alafu unataka utajwe kwenye Grammy. Wao wenyewe huko South Africa kwenye Grammy, wenye mapiano hawajatajwa kwenye Grammy. Wewe huoni kama si akili zetu haziko sawa? Umeona kama akili zetu haziko sawa? Na namwambia huyu Liliani. Liliani huko South Africa wanao kuimba mapiano, hakuna msanii hata mmoja aliyetajwa katika nini? Katika Grammy. Sasa unamtaka aliye kopi, mwenye kukopi ndiye atajwe kwenye Grammy? Akili ni mali jamani. Ukisikia akili mali ndio hivyo. Sio unaropoka ropoka tu.
Sasa tumeongea mengi ndugu yangu, mimi nikushukuru, lakini
Bado hatujaongea mengi bwana, mimi na mengi sana na tunataka kuyaongea tu. Yaani na mengi sana hapa kuhusu P Diddy. Una mengi sana kuhusu P Diddy kusema kweli.
bado na P Diddy
Kazidi kuniumiza. Na tuzo pia tukupata.
limezidi kukuumiza mara mbili.
Sana sana sana. Katudhalilisha kusema kweli. P Diddy umetudhalilisha. Umetudhalilisha. Hautokanyaga Tanzania P Diddy.
Yaani hata iweje hawezi kukanyaga.
Labda Dynamo mkingie kifua. Kwa sababu ndio wanajua na mambo yao wenyewe huko.
Lakini
Lakini P Diddy kusema kweli umetuangusha sana.
amekosea sana.
Umepewa alafu si hatukupata Grammy. Alafu unataka ukitoka jela usingizie. Si unajua nilikuwa niko jela. Ashapata kisingizio. Nilikuwa jela bwana, nisingeweza. Make Grammy ilikuwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi ndio upewe. Alafu nasema sasa ndugu yangu nakumbuka siku ile mimi niliumia sana unajua. Mimi niliumia lakini nikavumilia tu ili mradi nipate Grammy. Nilikuwa niko jela bwana, nilikaa sana jela sana, ningefanyaje rafiki yangu? Basi poa, hamna neno. Kwa hiyo inabidi uje tena Marekani, tufanye tena mwakani utapata Grammy. Nitakuja. Chukua baba. Nitapata Grammy, Nitapata Grammy. Maisha yao mpaka lini?
Sasa kila ukitazama bwana, maana miaka kadhaa hii watu wamekuwa wakimwangalia Diamond hivyo kuelekea kwenye hizo Grammy na nini. Msanii gani unamtazama?
Sasa umenitajia jina la ajabu sana kia Mungu da. Unaweza kuniua na pressure. Utaniua na pressure bwana. Da. I see. Kuna kwenye interview yangu naomba kuna baadhi ya watu usiwataje, huwa sitaki wasikie majina yao.
Unataka kumsikia kabisa. Unahisi Harmonize atachukua muda gani kwa kwenda kutajwa pengine kwenye vinyang'anyiro hivyo vya Grammy?
Da. Kwenye Grammy atachukua muda gani? Mwakani tu Harmonize anachukua Grammy. Mwakani vitu anavyovitoa Harmonize sasa hivi na vitu ambavyo Harmonize anavyotaka kuvitoa sasa hivi ni vitu adimu, havijawahi kusikika hapa Tanzania. Nimeenda juzi hapo Mikocheni hapa Palm Village mbele kidogo kuna studio Harmonize aliniita pale. Asi nilikuta anarekodi nyimbo sijawahi sikia toka nimezaliwa. Nikasema kweli Harmonize ni kichwa. Harmonize ni msanii bora sana. Harmonize ni msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Hakuna kama Harmonize.
Wengi wanakubaliana nayo sasa, lakini wanasema sometime mahusiano haya yanamtoa kwenye leli.
Achane nayo, achane nayo, achane nayo, achane nayo.
Maana hata mashabiki ukawa wanakuambia Harmonize anajua sana, Harmonize ana melody kali ana nini, lakini mahusiano haya ndo yanamchanganya.
Achane nayo mahusiano. Yaani mimi naweza kumpa nani kitu kimoja, nikamweleza kitu kimoja. Kama ana ulazima kuwa na mahusiano, arudi kwa Kajala. Asiachane na Kajala tena. Wadumishi mahusiano yao, Na wafunge ndoa waishi pamoja basi. Kwa sababu naona kila mmoja ampenda, kila mmoja anamtaka mwenzake. Kila mmoja anampenda mwenzie. Kajala ampenda Harmonize, Harmonize ampenda Kajala, basi. Tuache wapendane.
Warudiane, waoane.
Si warudiane, wapendane. Mambo ya kurudiana urudiane vipi? Tuache wapendane. Alafu sisi tunahitaji muziki kwake.
Harmonize ni rafiki yako, kumbe wewe pia umegundua ile kwamba anampenda bado Kajala.
Na mimi
Umegundua kwamba bado anampenda sana Kajala Harmonize.
kugundua.
Yaani mpaka umeniambia wanapendana, ni Harmonize anampenda Kajala, Kajala anampenda Harmonize. Maana hicho kitu pia umekiona kwa Harmonize.
Nakiona, najua. Najua kama Kajala anampenda sana Harmonize.
Harmonize anampenda sana.
Wapendane tu. Wapendane, nani amewazuia? Wapendane tu. Wapendane, si ndio furaha yetu bwana. Tukiona watu wasanii wetu wanafurahi, wanaenjoy, wanatuandikia, wanatuletea muziki mzuri, basi ndio furaha tunayotaka sisi duniani.
Watu wanasema wanaendaga kuchuma bwana kwa Harmonize, wanaenda kuchukua hela zake.
Hata wakichuma wazimalizi, wanajua hela za Harmonize wale, hawazimalizi leo wala kesho, hawazimalizi. Harmonize Mungu kashampa tayari basi. Harmonize kashapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kashapewa, hamna cha Mungu akishakupa amekupa. Na hapigi makelele. Na hiki na hiki na hiki kama hao walienda kujenga huko kisiwani, huko kisiwani huko.
Wanapiga kelele. So, kuna siku ulisema Watanzania wanajaribu kupotezea swala la P Diddy, lakini wewe utasimama nalo mpaka utapata majibu.
Matokeo yake si ndio haya? Tumeshapata jibu tayari. Hakuna Grammy. Mtu kaliwa utamu na Grammy hakupata. Kwenda kujidhalilisha tu. Eti chukua. Nitapata Grammy. Nitapata Grammy. Haya, shughulika. Nitapata Grammy. Mambo gani?
Mtihani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.